Juzi government ame realize, serikali ime realize kuna
Si government hii.
eh, ime realize kuna watu wanaiba madawa. Unaona? Watu wanaiba madawa ya KEMSA. Sasa mwingine ameiba madawa, sitaki kumsema, ameiba madawa, akaona achimbie hiyo madawa kwa tank, afiche hapo. Inaitwa Septrin tank.
Septrin tank.
Septrin tank. Ameficha hapo hizo madawa.
Mbona si safe trim tank safe?
Eh?
Sababu itakuwa safe.
Si ni Septrin juu ya Septrin si ni dawa.
Hiyo F iko silent.
Hiyo F iko silent.
Sasa hiyo dawa ilikuwa dawa gani?
Hizo dawa madawa tu mingi tu.
P2 ilikuwa
P2 ilikuwa. Alafu hizo sasa, hiyo habari ikagonga vichwa vya habari, hiyo ya kuchimbia madawa na kuficha kwa septic tank. Hiyo habari ikachipuka. Hiyo habari za madawa,
mia tapasali.
hizo habari zinaitwa habari kemkem.
Na hapo kwa vichwa za habari huyo amepita nje.
Hizo
Nimepita hivi.
vichwa za habari zinampea headache za madawa.
Yaani amepita nje hajaelewa. Unajua ni vizuri kumtetea.
Yaani umesema
Unajua mimi siwezi nikaona mtu anasahau kuelewa kitu.
aliiba madawa.
Aliiba madawa akazificha kwa septic tank.
Kwa hiyo yeye ni mwibi.
Sasa ni mwizi wa madawa
Mwizi wa madawa.
Mwizi ama mwibi? Si ameiba.
yote yote.
Ameiba na alipatikana.
Lakini mwibi ni
Sasa amepatikana juzi. Alafu government ilikuwa ina order madawa kutoka India. Hiyo madawa itoke India iingie Kenya.
ama Indonesia.
Unaona?
Usiseme Indonesia.
But bahati mbaya government
India. Yaani
Unajua India ni sister ya Indonesia.
eh,
Tu hapo ndio umenichanganya. Ni India. Mumbai.
bahati mbaya
Penye baba alikufa, si ndio?
baba
Ilileta hizi tablet na zikapata tablet. Na dawa.
unafaa kupata P2. Lakini serikali ilifika pale ikasema haitaki kuorder P2 kutoka country zingine ikiingia Kenya.
P2.
Ndio kwa sababu mwili wa binadamu unaweza toa P2, pituitary gland zinaweza toa P2.
Karibu ni
Pituitary gland inatoa P2 tu yenyewe. Hata wewe pituitary gland inaweza toa P2.
Hebu paso.
hapo sasa, hata kitu nimeshika ni P. Unajua mimi nikisikia P nasikia iko sawa. Sijai kujua kama ni 1 ama ni 2. Bora tu ni P.
Na hii P2 inafanana na nini?
Na si
Hii P2 ni
P2 si ni kitu yenye iko kwa mwili wako.
unaona, si mimi sikuwa peke yangu. Na hata haya hizi ya.
P2 iko kwa mwili wangu.
Iko kwa mwili wako sasa. Uwe mwanaume uwe mwanamke.
Lakini hakuna P3. Lakini hakuna P3. P3 iko huko kotini.
Hakuna P3.
Kwa
P3
Oh?
police station ndio utapatana na P3.
zinaweza kuwa doses za kotini huko.
Pause, pause.
Kama nyaunyo, kama umeandikiwa kila siku nyaunyo 1 times 3.
Ni pause.
Si unaona? Kama umeandikiwa nyaunyo 1 hapa Kenya
Cha.
Oh.
na dunia yote kwa madawa za sachet hivi wanaandikanga 1 times 3. But kuna country tu moja kwa hii dunia inatumia 1 Dubai Dubai 3.
Dubai, Dubai.
Ni country gani hiyo?
Si ndio hiyo kaunti moja yenye inatumia Dubai, Dubai 3.
Hebu baza.
County ama country?
Amesema kante.
Hiyo ni country.
Country. County.
Kumaanisha kwa sachet zao wanaandikanga 1 Dubai Dubai 3. Na Kenya na pahali popote ni 1 times 3.
Hapo kwa kumaanisha, bado uko na shida. Unajua tuko na rising intonation na falling intonation.
Ni shida gani?
Sasa the moment anasema kumaanisha ni kumaani ama ni
Kuma
Manini? Acha niendelee.
sasa wewe ulikuwa unamaanisha.
Si umeona sasa? Ndio maana serikali imeanza kufikiria mambo mengi kuhusu na dawa.